Mheshimiwa Lissu anapenda sana mambo yake kujadiliwa kwenye public. Mimi binafsi huwa nimekataa kwa muda mrefu sana, huwa sipendi kujizuia sana, huwa nasema tu kwa sababu huwa nimeshachokozwa na jambo fulani. Vinginevyo siwezi kutangulia kusema jambo lolote kwa ndugu yetu huyu. Lakini sasa mtu akulazimisha ufanyeje? Na kila kitu hapa nataka kumthibitisha tena kuwathibitishieni, mnaenda kuandika habari za huyu bwana. Posho zake zote amelipwa mpaka hiyo ya Juni 2019 aliyokuwa anadai kwamba hajalipwa, amelipwa. Sasa kama wewe mwenyewe kimahesabu unakanganyikiwa kanganyikiwa huko, usisingizie wenzako. Sisi tusome mahesabu vizuri. Kwa hiyo kwa makini, sababisha everybody akawa anahusika na swala la kufafanua jambo kuhusu wewe mtu mmoja. Na nyinyi wabunge mko hapa kwa mamia yenu, hivi nani hakuwahi kupata mshahara? Kupata ni bahati mbaya fulani, jambo la kurekebisha dogo tu. Kwa nini asipate? Kwa hiyo mishahara yote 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 tangu ameanza hapa iko. Sipendi sana kutaja figures, lakini hebu afafanue hizi zaidi ya milioni 200 ambazo tumemlipa kwenye mishahara pekee yake zilikuwa za nini? Kwa hiyo anadai wapi? Sitaki kutaja figure mpaka ya mwisho. Wakati mwingine mtu wewe na shukurani duniani hapa. Posho mbalimbali ni zaidi ya milioni 360. Zilikuwa zinapita wapi kama sio kwa ndugu yeye unamtuhumu kwenye vyombo huko? Na zilikuwa za nini? Hebu achanganue, atoke sasa. Achanganue. Kwa ujumla katika kipindi ambacho amekuwepo hapa amelipa zaidi ya milioni 500 na zaidi, sitakutaja figa, lakini akitaka tuende tazidi kufunguka zaidi. Pia kumbuke ana mikopo ambayo amechukua maeneo mbalimbali, na yenyewe sitataja sana, lakini data zote ziko hapa, ila nimkumbushe kwa sababu hii ni mikopo, nimkumbushe huko Ubelgiji anakokaa kuna hela anadaiwa hapa zaidi ya milioni 70 za kupitia kwenye bunge hapa alizokopa kwenye mikopo mbalimbali. Kwa hiyo alipomtuhumu Ndugai hapa akumbuke na huko nako analeta hela huku arudishe kwanza, ili zikave mikopo mbalimbali ambayo iko katika maeneo mbalimbali. Si vyema sana kupenda sana kuweka mambo ya mtu hadharani, si utamaduni wetu. Lakini mnapoweka kwenye hotuba za kambi na yeye mwenyewe anapotokeza katika mitandao kudai mambo ambayo hayana kichwa na miguu, inakuwa haipendezi. Kwa hiyo natumaini jambo hili litafikia mwisho. Na kwa waheshimiwa wabunge wote, hesabu zote za unadai nini, unafanya nini, ni tarehe 30 mwezi wa 6, kila mtu hesabu yake itakuwa imekaa vizuri na hakuna atakayekuwa anadai shilingi by tarehe 30 mwezi wa 6. Hiyo ina include mtu yeyote aliyoko mahakamani, aliyoko wapi, ambaye inabidi hesabu yake isifungwe kwanza vizuri kwa sababu ya michakato fulani fulani. Lakini baada ya wakati huo ina maana mpaka yale malipo yanayotoka gratuity yote yale yatakuwa yamekamilika. Na walio wengi kama wana hela ni kidogo sana. Kwa sababu mimi ndio kweli wenyewe. Madeni ni mengi sana. Huo ndio ukweli. Na ni vizuri kila mmoja wetu akapiga hesabu yake vizuri, pamoja na madai ulionayo, lakini na madeni. Tukumbuke kwa sababu sisi ni watu, ni viongozi. Kuwa na madeni makubwa ni pamoja na sifa ya uongozi, kukosa sifa ya kuwa kiongozi, kuwa na madeni ambayo hayalipiki wala huonyeshi, yani mapato yako na matumizi havibalance kabisa. Kwa hiyo sio tunaangalia tu bajeti ya Mheshimiwa Mpango peke yake na kuikosoa. Maana kuna mwingine akisimama hapo, "Waziri Mpango wako bajeti ovyo." Sasa mimi naangalia mafaili yangu, huyu naye mbona bajeti yake ile mimi imemshinda? Tena kwa mbali. Mheshimiwa Tundu Lissu akumbuke Pesa ambazo tumekuwa tukimlipa hapa pamoja na wabunge kama tunavyowalipa zinahusu kuwalipa madereva. Sasa si tukianza kuchimba, dereva yupi ulikuwa unamlipa lini, kupendesha kwenda wapi, mafuta ya jimbo, jimbo lipi uliokuwa unalipa wewe fedha hizi, wakati kuna ushahidi wa kila aina kwamba uko Ubelgiji. Posho za jimboni zile za kutembelea wapiga kura uliwatembelea lini, kwa utaratibu upi, na kadhalika. Ukiwa fundi, wanasema ukijua na wenzako nao wanajua. Kwa hiyo unaweza kujikuta wewe huyo huyo unajikuta tena huko kwenye matatizo mengine ya kutakiwa actually kurudisha tena mamilioni ya fedha za wapiga kura. Kwa hiyo ukiona wenzako wamenyamaza, wametulia, nawe nyamaza, angalia habari ya corona huko huko, tena ndo balaa ya corona huko, tulia.